Lakini mishe vipi lakini?
Fresh. Ndio.
Taratibu.
Eh, tupo.
Oh, tuna nani tuangalia angalia vitu hapa.
Eh, wewe angalia angalia hapo mimi bado nakuja nani?
Hiyo nani ile
Ah, poa poa. Vipi tena upelekee nani tena?
nilikuwa nataka nimchukulie nani hii. No, nataka nimchukulie pombe sio unajua.
Na tena huyo.
Eh?
Ah, shii vitu. Wewe bado kila siku na jambo na jambo na mambo na mambo.
Afu nimekumbuka da.
Eh.
Eh. Yule demu wa nani hii? Yule mtu tuligombana naye siku ile kuhusu Babiloni. Eh.
Ah! Yule.
Eh.
Kwanza vipi una bado unafuatilia yule demu?
Unajua hebu ngoja unielekeze kwanza wewe. Kuhusu yule. Kwanza vipi ilikuwaje na Babiloni? Mpaka sasa hivi unajua chochote kuhusu yeye?
Ah, mimi sijui chochote. Mimi toka tu alipoondoka tuko mimi na wewe.
Mm.
Sijaonana naye. Na maana wewe ndio tunaonana toka siku ile nimeonana na wewe, sijaonana naye bado.
Ah.
Eh.
Sasa mwanangu, unajua kuna tetesi nimezisikia mtaani kuhusu nani? Babiloni, nasikia kwamba nasikia ni mind sana, yani nasikia ni mind kinoma, ni mpaka nikasema vipi tena huyu mtu mbona imekuwa hivi?
Ah,
Unajua siku moja nishindwa kuelewa. Nimesikia maneno mengi sana kuhusu wewe unajua.
ah,
Yaani nimesikia mengi sana yani.
unajua nini?
Yaani mpaka nashindwa kuelewa.
Sema nini?
Eh.
Kwa hali ile aliondoka pale ni halali hata mtaani tukiasikia, kwa sababu mwanangu jamani alimind, jamani yaani alifika mbali sana.
Mm. Sasa cha kufanya unasikia unajua nini?
Eh, sijaonana naye bado.
Umesema hujaonana naye. Sasa hapa cha kufanya hivi. Cha kufanya ni hivi. Natakiwa uone naye, sawa? Natakiwa uone naye.
Eh.
Tujue uende umchekeche. Umtafute, yaani umtafute, tujue mchokoze chokoze.
Yaani nimchokoze chokoze. Nijua ana malengo gani?
Tujue nini anataka kufanya. Ili tujue kwamba nini kinachoendelea mpaka sasa, nini kinachoendelea moyoni mwake. Kwa sababu hatuelewi kinachoendelea.
Eh, wewe umeongea, umeongea.
Umeona?
Wewe usijali, mimi bana nitajitahidi.
Wewe unatakiwa ufanye hivyo.
Taenda pale ofisini kwake. Taenda ofisini kwake.
Tena umezungumza vizuri kabisa.
Eh, nitaenda ofisini kwake pale nikakae naye. Yaani nijifanye mpole. Yaani nijifanye tu kama sielewi yeye, alafu mimi nitamsikia maneno yake.
Hapo umecheza mwanangu, hapo umecheka eh. Hapo umecheza mwana.
Alafu nini?
Eh.
Mimi na wewe tutakuwa tunalipeleka chini chini hili swala.
Kabisa.
Yule jamaa anatakiwa achane na anatakiwa achane na yule demu.
Yaani umegusa mle mle. Umegusa mle mle.
Eh,
Shegere. Ah, sasa ngoja.
fresh wewe angalia angalia.
Kuna demu hapa anataka nimuelewe.
Subiri. Acha hapo sasa. Jamaa. Au ni mwana Yanga tumchukulie mwana Yanga.
Eh? Ah ah.
Tajiri.
Hizo ni mara sipendaga hizo. Sema nini?
Napotea sana matajiri wako eh.
Sema nini? Ila kama nimeelewa nakuja kuchukua baadaye.
Ah, ina maana
Baadaye nakuja kuangalia kazuri.
zipo nyingi.
Baadaye nakuja kuchukua.
Wewe ina noma, wewe utakuja uchukue.
Mwanamke hatari.
Ya Yanga hiyo wewe chukua.
Ah, wewe mwanangu umeona?
Poa.
Sema nini?
Eh,
Mimi nakuja baadaye nakuja kuchukua.
haina noma dogo. Mimi niko hapa nasubiria.
Hamna noma. Unasikia sasa, usisahau sasa tulivyopanga.
Wewe usiwazi.
Wewe usisahau.
Haina noma.
Vile vile tulivyopanga.
Mimi nitamkuta hapa mwenyewe.
Wewe ufanye hivyo.
Haina noma.
Hamna noma. Sasa baadaye nani?
Fresh wewe. Mimi ngoja nibaki naingiza redio zangu hapa.
Eh.
Tutaonana baadaye.
Hamna noma. Fresh.
Tutaonana ule dogo nitakushtua.
Usisahau sasa kama tulivyopanga.
Haina noma.
Poa.
Haya.
Ndio hivyo. Yaani ule dogo, si umesema mkutana naye leo?
Ah, leo nimeonana naye.
Umeonana naye? Alikuwa anasemaje?
Yule dogo bana anadai kwamba yule demu ana muda mrefu anakuwa naye. Ana mahusiano, yaani ana mawasiliano tu, ila hana mahusiano naye kimapenzi. Ila ndo alikuwa anaanza kumtafuta, ndo anamtafuta tafuta.
Sawa. Na vipi ule mchakato kwa sababu dogo alisema anataka achukue namba ya simu. Bado mpango anao au anataka maana yule mimi namuelewa.
Ah, ile namba amesema leo anaenda kuchukua kwa sababu aliongea na alikutana naye siku ile akamwambia kwamba akamwelekeza kwao, pale sema dogo nielewa namba yake.
Anaenda kuchukua namba. Demu mwenyewe ndo alimuelekeza kwao.
Dem ndo alimwambia anakaa sehemu pale. Sasa kwa ule jamaa pale mjini, kwa ule dogo jamaa nani yule pale.
Eh.
Ule dem ndo anaendea pale namba. Sasa kuna wewe demu mkoje na yule demu?
Yule dem sawa. Demu wangu kitambo hata kabla hajaenda chuo kusoma. Mbona alikuwa anikubali kishenzi. Sema ni vile tu sasa hivi amebadilisha namba ya simu. Lakini yule dem kiufupi alikuwa ananikubali sana. Mimi mwenyewe nilikuwa nampenda sana. Ila baada ya kwenda kusoma, kubadilisha line, mawasiliano kama amekatika. Sasa ndo karudi hata bado sijamuona, hatujaonana naye.
Dogo tayari anavamia mwanangu. Alafu namuelekeza dogo anakuja juu. Sasa ni usenge. Dogo nimemind kishenzi mwanangu. Huwezi amini.
Sema nini? Ile siku mwanangu, niliamini mwanangu uko serious. Kwa ile hali uliotoka pale, kama sikuelewa. Kwa sababu yule dogo wewe unafanyaje? Yule dogo lakini yule dogo familia.
Hamna familia hapo.
Lakini nilipoona wewe dogo, maana yule dogo anasema kwamba mpaka leo hujamtafuta, muongei. Kwa hiyo unalifikiriaje? Na wewe kwa kweli unaenda una huyo serious kabisa, hutaki hata kuongea naye yule dogo.
Dogo sikia, unasikia?
Sasa dem jamaa wangu, sasa dem.
Mimi dogo siwezi kumtafuta kwa sababu mimi na watu masnitch maji na mo. Dogo sio mwana, dogo snitch. Sasa mimi namtafutaje? Umeona?
Asema na yule dogo bana, yule dogo.
Yule dogo msenge, bora sawa, bora wewe nimekuelekeza bana, ulikuwa hujui. Huyu demu wangu, sawa? Si ulikuwa hujui? Afu unaonyesha kabisa umefuata maelekezo. Sio nakwambia bana, huyu demu wangu, alishawahi kuwa demu wangu, sio kwamba nataka nimfukuzie kama yeye. Umeona? Lakini baada ya kuelekeza naona unanijia juu kwamba unataka umfuate. Sasa yule dogo babake, wewe unaongea naye? Mwambie yule dogo. Sawa, alishajaa kwenye mfumo na nimetangaza vita na yeye rasmi. Ajipange kivyovyote kwa sababu najua haniwezi kwa chochote.
Yule dogo hakuwezi.
Umeona? Kwa hiyo mwambie kabisa yule dogo kashaingia kwenye mfumo. Yaani nipo tayari kufanya lolote. Yule dogo hatakuja aje apate amani asipomwacha yule dogo.
Lakini yule dogo mwanangu ana nyama yule. Utaweza kweli?
Ana nyama atanifanyaje yule dogo?
Utaweza kupigana?
Babu, nyama hizo hapo hata buchani zipo. Mimi ndo naye kwambia kikosi mwanangu 45, chekelea maovu 32. Sasa mimi ndo atanikubali. Umeona?
Anasema nini? Yule dogo hawezi kukupiga kwanza. Yule dogo mwenyewe mnenda yule. Yule dogo mwenyewe anakaa na kichawa tu.
Sasa wewe kamuelekeza, ngombe bana yeye. Jamaa akasema usije kukanyaga manga yake. Yaani akiona nimepita hivi, yeye apite vile. Sio naelewa vizuri. Yaani asije akaingia manga yangu brother. Ile ameisha na yule dem baadaye naenda maskani kwao kwa sababu brother yake John mwenyewe naongea naye vizuri. Na ananielewa kwa sababu kipindi nipo kwenye mahusiano na yule dem tukawa tupo fresh na brother wake, yeye mwenyewe alikuwa anaelewa mazingira, alikuwa anazingatia kodi. Umeona? Dogo nilikuwa nazingatia mazingira. Kwa hiyo brother yake anaelewa mchakato mzima.
Huyo dogo anataka ingilie sasa, anaingilia hubaleni.
Na jana jioni nimekutana na brother yake nikamuuliza, akaniambia kweli mdogo wake yupo. Umeona? Lakini sikutaka kumuuliza in deep. Ingekuwa dharau. Nilikuwa naonyesha dharau sasa. Kwa hiyo hapa nibaki tu baadaye nimtafute yule dem, nisebenze naye, umeona, nimsomee sheria. Yule dogo yeye hataki kukiri makosa. Atakubali. Wewe tumfikishie taarifa na usiwe mnafiki wewe upande wa wewe sasa hivi.
Wewe usiwaze. Mimi mwanangu, mimi kwanza yule dogo. Kwanza dogo mwenyewe yule hata mimi hata simuelewa kitu kwanza.
Basi fresh.
Unajua kidogo una weledi fulani hivi unauelewa.
Hamna noma. Unajua mimi
Wewe hata usiwaze. Wewe familia yangu mwanangu. Yule demu ni wa kwetu. Yule dogo utapiga.
nakukubali sana mwanangu. Unajua wewe damu yangu sana. Wewe dogo chochote kinachoendelea kwa yule dogo.
Wewe usiwaze.
Wewe njoo niambie.
Mimi nitakuwa nakuletea vitu.
Kwa mwanangu
Ila tunayoongea mimi na wewe unaacha.
mzee wa busara.
Usiwaze. Usiwaze.
Chochote kinachoendelea kwa yule dogo.
45 kite, 45 kitengo.
Chekelea maovu mzee.
Oya oya.
Kama kawaida hizo safi.
Hizo unaona tunasoma 15.
80 mwanangu. 80 maisha kweli. Oh, mimi mwanangu nimezibeza hapo mitaa kati 80 mimi nalimbala ila hapa penyewe nalisukuma maisha kweli nini? Mimi nataka tu maelekezo yenu tu, yaani mnielekeze sehemu yenu.
Maelekezo gani? Bala gani hiyo?
Ila hapa, ila hapa.
Wewe sasa wadau.
Oh, 80 machizi. Tunaongea tu, mimi nilikuwa nataka namba 5 tu hapa.
Namba 5 tu.
Mkono.
Mkono tu mwanangu.
Mkono tu msalamu.
Acha masiala bana.
Ah, mkono da tabia.
Mkono tu mwanangu.
Mkono mali hapa msalamu.
Unajua analeta masiala huyo. Eti mkono tu mwanangu.
Ah.
Mkono tu mwanangu.
Mkono tu mkali wangu.
Oh, mgei.
Oh, acha masiala.
Oh, mimi sielewi,
Wewe mwachie, mwachie.
Hivyo mkono.
nataka nikabinue ubongo kwanza.
Mkono.
Sasa
Mwachie akatumie.
Wasema nini? Hii hapa hivi. Kwa hapo fresh.
oh, sema nini? Hapo kama fresh fresh,
Vipi watu wachie mafoni?
Fresh kabisa mwanangu.
amani ya kutosha msalamu.
Ah. Ah, sema.
Bye.
Oh, poa ndugu wewe.
Oh, poa poa.
Ah, tuko vingi msela wetu. Umesema umeona nani?
Jamaa alikuwa anachungulia hapa.
Nani?
Sasa sijamfahamu ni nani.
Alikuwa ananiangalia sana.
Alikuwa anakisikiliza kaingia kwa huko hivi.
Achana naye bwana.